Hamjambo tena. Hii ni sauti ya kutoka kwa Mama Liz Biegwa, Mama Gangari. Nimerudi tena. Jambo langu la kwanza ningesema kwamba naongea kuhusu Mheshimiwa Waluke. Mheshimiwa Waluke, unajua umetukosea sisi kama walemavu. Ulichukua mlemavu ambaye ako na mlemavu ambaye ni mfupi kiuno, ukamweka katika jukwaa, ukasema kwamba njoo hapa, mnaona huyu anaweza kukimbia kama achukuliwe kama askari. Kwa nini ulifanya hivyo, Mheshimiwa Waluke? Wewe ni mheshimiwa kweli? Unawezaje kuchukua mlemavu useme ya kwamba huyu hawezi kukimbia? Kwani kazi ya askari ni kukimbia ama askari kuna kazi nyingi? Naona askari anachukua data, wanachukua wanaandikisha pale. Kwa nini unachukua mlemavu unamkimbisha? Unasema kwamba huyu anaweza kukimbia. Huyu mheshimiwa achukuliwe hatua kali sana, tena nasema achukuliwe hatua kali sana. Hiyo kumchezea walemavu hatutaki, na ninasema achukuliwe hatua. National Council mko wapi? Watu kutuchezea. Nimeona kwa social media mtoto analia, babaka amekufa na wanamweka kwa sababu ni mlemavu, wanamweka mnachekelea mlemavu. Hiyo si vizuri. Hamjui huyo mtoto amesoma, ako na masters. Wewe ambao unafanya hivyo unapewa shilingi 50, unamchekelea mtu ambaye amesoma, ako na madegree, ako na empire yake, anasimamia biashara ya jamii. Shame on you. Hivyo si vizuri kabisa. Mmefanya vibaya, na wale ambao mnaendelea kufanya hivyo mkome. Na hawa ambao wamefanya hivyo, mimi naomba wachukuliwe hatua kali sana. Hii mambo ya kuchekelea walemavu tumechoka. Na tukaona mwingine anachukua crutches anasema kwamba ni bure, chukua bure. Hivyo si vizuri. Hizo crutches kwa mlemavu, kupata hizo crutches ni pesa nyingi sana, hata huwezi ku afford kuichukua. Na wewe unasema unatembea nazo kwa street, unasema unauza bei rahisi. Hivyo si vizuri. Mwache mambo ya kuchekelea walemavu. Kama ni kuchekelea walemavu tumekataa, na hiyo jambo tutaanza kufuatilia. Sheria imepitishwa na sheria hii ifuatwe. Wale ambao wanafanya mambo kama haya hatuwataki na tuwataki na tutaki.